Msanii wa kike kutokea kwenye record label ya Mavin Records ya kwake Don Jazzy, Ayra Starr, ambaye ni mwanamke ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi kwenye upande wa Nigeria kwa record label ya Mavin Records, na amefunguka akiwa kwenye interview yake na Afrobeats Intelligence akiwa anafanyia mahojiano yake, na amefunguka kwamba mwalimu wake wa hisabati ndiye aliyetabiri kwamba atakuja kuwa ama kusainiwa kwenye record label ya Mavin Records ya kwake Don Jazzy. Sasa mwalimu huyo alikuwa akim encourage ama akimpa ile miamko kwamba yo, unatakiwa uanze mazoezi ya kuimba, na ili uweze kuwa mzuri zaidi kwenye kuimba lazima ujiunge kwenye kwaya ambayo itakusaidia pia kujenga sauti yako ili uweze kutimiza ndoto zako za kuimba, kwa sababu alionekana ni mtu ambaye anapenda kuimba sana. So mwalimu wake alimtabilia kwamba atakuja kuwa msanii mkubwa kwenye record label ya Don Jazzy. Na guess what? Leo hii hapa Ayra Starr tumemfahamu kwa sababu ni msanii ambaye amesainiwa na record label ya Don Jazzy. Kwa hiyo kwake Ayra Starr anachukulia kama vile way, hii ni dream come true. Alichokuwa na wish mwalimu ndicho kilitokea. Inawezekana labda mwalimu wake huyo hisabati ambaye amemtaja mpaka jina, atakuachia hiyo voice usikilize, anasema kwamba alikuwa na maono ambayo kweli yameweza kutimia. Na imagine kipindi hicho Ayra Starr alikuwa ana miaka 14 tu, na mwalimu wake huyo aliweza kumtabiria haya makubwa ambayo leo hii yameweza kutimia. Unajua, we kama uniambie pia vipi hii ishawahi kutokea kwenye maisha yako? Je, mzazi wako ama mtu yoyote ya karibu wako ambaye alikuwa akikuona ukiwa na kipaji fulani ama ukiwa unapenda kitu fulani akakutabiria kwamba utakuja kufanya kitu fulani na kweli kimetimia? Niambie kwenye comment section hapo. Mimi naitwa Lee CK. Thank you for your time. Thank you for watching. Huyu hapa Ayra Starr.
Have you been in communication with any of those people from school, your teachers back then? Have you?
I have a teacher that literally like inspired me. He literally said I was going to be signed to Mavin. It's crazy.
He did.
Yes, I was like 14 then, and he was like, you're going to be signed to Mavin. Mavin is going to sign you, start making videos. And he would just inspire me. When I'm singing like in school, we'll be like, oh, sing in the choir, go to like, and he was even Muslim, but would tell me go to church and join the choir. And it was my maths teacher, and he would just inspire me.
No way.
Also my civic teacher. So Mr. Sahid, Mr. Inka, God bless you guys.
Have